Wa Maelezo TV leo katika kipindi cha maswali na majibu, serikali katika kutambua umuhimu wa sekta ya uvuvi nchini imeelezea mikakati iliyoweka ili kumsaidia mvuvi mdogo katika kujikwamua kimaisha na shughuli anazozifanya na kuhakikisha anaweza kukopesheka katika taasisi mbalimbali za kifedha.
Wizara imeanzisha dawati la sekta binafsi ili kuwasaidia wavuvi kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo kupata mikopo kutoka taasisi za fedha. Pia serikali inaendelea kuwahimiza wavuvi kujiunga katika vikundi na kuanzisha vyama vya ushirika vya msingi, vyama vya akiba na mikopo na vikoba ili waweze kukopesheka na kuweza kununua zana na vyombo bora vya uvuvi. Wizara ina mikakati mbalimbali inayolenga kuleta maendeleo katika sekta ya uvuvi na kuwasaidia wavuvi ambayo ni pamoja na kufanya mapitio ya sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 ili kuendana na sera ya uvuvi ya mwaka 2015 na mabadiliko ya sasa ili kulinda, kusimamia, kuhifadhi na kuendeleza rasilimali za uvuvi nchini kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu kwa kufufua shirika la uvuvi la Tafico, kujenga bandari ya uvuvi na kununua meli mbili kubwa za uvuvi ili kuchochea ukuaji wa viwanda vya kuchakata samaki, kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi, ajira na kuongeza mapato ya serikali. Kutoa elimu kwa wavuvi kuhusu uvuvi endelevu, ukuzaji viumbe katika maji na ufugaji samaki kwenye vizimba kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa samaki ndani ya nchi. Kufanya tafiti mbalimbali zitakazosaidia kuendeleza sekta ya uvuvi nchini.
Tukiweka suala hilo kando, kumbuka kwamba kila mwanadamu ni sawa bila kujali jinsia wala umri. Tusikie ufafanuzi wa serikali dhidi ya vitendo vya unyanyasaji hasa kwa kina mama na watoto.
Serikali ya awamu ya tano imechukua hatua mbalimbali za kuzuia na kutokomeza ukatili huo. Moja ya hatua hizo ni pamoja na kuandaa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 ambao utaisha mwaka 2021-22. Mpango huo unalenga kupunguza kiwango cha ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika jamii yetu kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, mpango huu ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000, mkakati wa taifa wa maendeleo ya jinsia mwaka 2005, sera ya maendeleo ya mtoto mwaka 2008. Kutokana na utekelezaji wa mpango huu hadi kufikia mwaka 2018, jumla za kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 10,988 zimeanzishwa katika ngazi za mikoa, halmashauri, kata, vijiji na mitaa. Kamati hizi zina wajibu wa kuratibu utekelezaji wa mpango kazi katika ngazi husika. Aidha, serikali imeanzisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo vya jeshi la polisi 420 kwa kushughulia mashauri ya ukatili wa kijinsia. Aidha, serikali imeanzisha huduma ya One Stop Center kwenye mikoa saba ya Kilimanjaro, Dar es Salaam, Shinyanga, Pwani, Iringa, Mbeya na Mwanza. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu tano imewezesha kutungwa kwa sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017. Sheria hii inatoa fursa kwa wanawake waliofanyiwa unyanyasaji au kudhulumiwa kupata haki zao kupitia vyombo vya usimamizi wa sheria pasipo kujali uwezo wao wa kiuchumi. Vilevile, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutoa elimu kwa jamii. Mfano, katika mwaka wa fedha 2018/19 Wizara imetoa elimu ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake kwa wahariri na waandishi wa habari ili waweze kuelimisha jamii kuhusu swala hili pamoja na kufichua matukio ya ukatili wa kijinsia. Aidha, katika kipindi hicho serikali imeratibu midahalo kuhusu ukatili wa kijinsia pamoja na kuwashirikisha wasanii katika kampeni za kutokomeza ukatili huo.
Hii ni Maelezo TV. Mimi ni Adelina John.